Oh my God, Snake. We are here now. We need your breath. Now we have sacrificed for you. Sogea. Sogea.
Hatuwezi kuchukua kafara yenu.
Inawezekanaje hii? Na kwa nini msipokee sacrifice yetu? Kwani kuna kosa tumelifanya?
Toka! Toka!
Tunaweza tukaondoka.
Vipi sasa? Wako na neno. Mbona wanakimbia mchana mchana? Yaani mchana mchana watu wako kwenye starehe zao wenyewe wanakimbia kimbia. Wapumbavu wanishtua mimi kwenye starehe yangu. Oh, vipi tena? Oh, ah, pumbavu hao kabisa. Ngoja nijipige zao samu Yesu. Pumbavu kabisa. Yaani wanaita watu kwenye starehe zao alafu wenyewe wanakuja wanasumbuana sumbuana. Kwa hivyo kwa nini jamani, watu wa hichi kijiji kwa nini wanapenda sana wa marama eh? Kwa nini? Kwa nini wanapenda sana kusumbuana watu wako kwenye starehe zao? Eh? Pumbavu kabisa.
Awe, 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 awa, awe. Ilele, yelele, yelele, yelele. Awe, mama we. Au, au, ah. Iyelele. Au, snake. Village. Au, snake. Avile. Awe.
Simama.
Awe. Awe. Awe, awa. Awe. Ilele, yelele, yelele.
Kila mmoja Aende kwenye makazi yake.
yelele. Awe, mama we. Au, au, ah. Iyelele. Au, snake.
Mwenyekiti! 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 Mwenyekiti!
Karibu kijana.
Mwenyekiti, kuna tatizo kijijini.
Kuna tatizo? Hem, subiri kwanza. Hem, shusha pumzi kwanza. Hem, kaa kwanza hapo kijana.
Mwenyekiti, kuna tatizo mwenyekiti.
Umefika kwa mwenyekiti. Kila kitu kitaisha. Usiwe na tatizo. Umefika kwa mwenyekiti. Kwa hiyo tulia.
Kuna nyoka kisimani huko imeshameza mtu mwenyekiti.
Nyoka?
Nyoka mwenyekiti.
Sasa
ndio mwenyekiti.
Kwa nasema hivi.
Ndio.
Jitahidi kesho uje. Umesikia, kesho saa 3 ufike hapa. Umeelewa?
Ndio mwenyekiti.
Jitahidi sana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Basi sawa mwenyekiti.
Haya, safari njema.
Asante.
Kwa hiyo ndio uniambia kwamba hichi kijiji kilivyogawanyika ndio kinaanza kuleta shida kweli?
Awe, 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 awa, awe. Ilele, yelele, yelele, yelele.
Mume wangu, kipenzi changu.
Naam, malkia wangu. Alamin?
Naam, mtukufu mfalme.
Nipishe niongee na mke wangu.
Sawa.
Hivi unafahamu kwa nini mizimu imekataa kafara yetu?
Unajua niko hapa na wewe kwa sababu natakiwa niwe na amani na furaha. Na vipi kama unanikumbusha mambo yaliyopita na unafahamu yana maumivu? Kama huwezi kukaa na mimi hapa, nenda kafanye mambo mengine.
Hapana mfalme wangu, niko hapa kwa ajili yako. Nisamehe kama nitakuwa nimekosea mtukufu wangu.
Mke wangu, wewe ni mzuri kwa sababu unajua nini unafanya.